Kosa binafsi. Sawa. Sasa nianze na jambo la kwanza, tactical discipline. Nafikiri mliona namna tulivyoanza, kwa maana setup ya ulinzi wetu. Tunajua kabisa kwamba Yanga ni bora, setup tulikuwa tumeiweka. Then setup ilifanya kazi ndani ya dakika mpaka 30, na ni vitu ambavyo wakati mwingine vinatuumiza sisi coaches, kwa sababu sio aina ya makosa ambayo unayotegemea. Tumetoka mapumziko tukasema okay, goli mbili twende tukadefend katika tactical namna hii, lakini tukatafute goli moja. Sasa kitendo cha goli la tatu lile liloruhusu kwa namna ile lile goli la tatu likademoralize morali kabisa ya timu.
Only one way to win, no draw. We don't have choice, and I am very happy. I am very proud of the player because they make a very, very good game in this field. Believe me, to make a very good games, to play very good in this field, very difficult, and they do it. So for that, I am very happy. And today, everything is okay. All happened very good, like I expect. So bravo for the player. They apply very good. And also bravo for the fans. Again, today they come with large number. So that's very good.
Yote kwa yote, ubora wa wachezaji wa Young Africans na timu kwa ujumla umeweza kuamua matokeo. So kwetu sisi mashabiki tumeplay part yetu, benchi la ufundi limeplay part yake na wachezaji vile vile wameplay part yao kuweza kuwapa furaha mashabiki walioweza kusafiri kutoka mikoa mbalimbali na hata wa Mbeya waliosubiri kwa muda mrefu.
Yaani mechi ya leo ndio mechi ya ubingwa niliyokuwa naiona mimi kwa upande wangu mimi. Hii mechi imenifanya nisilale wiki nzima. Hii ndio mechi ya ubingwa. Kwa hiyo baada ya kushinda leo, ubingwa ni wetu tu kama kawaida, wala hakuna pressure yote.